Dozen Selection.
Nikiwa Igunga nasikiza nyimbo zake, ndio nadhani ilikuwa albamu yake ya kwanza kabisa. Majasho, mimi naitwa Machozi, Damu na Jasho, ndio nilikuwa nikisikiliza ile albamu yake.
Machozi.
Ilikuwa na nyimbo nzuri, ina ujumbe mzuri. Kuna wimbo ulikuwa unaitwa Zaina, Zaina naupenda sana. Hata leo nimesema natamani auimbe niusikie. So nafurahia kuona kwamba na mimi nimekuja kukua, nimekuwa mpaka leo na mimi nikaja kuwa mwanamuziki. Dada bado yupo na anafanya vizuri, ni mtu wa kuheshimiwa kwa kweli. Ameweza kulinda brand yetu ya muziki vizuri, bila skendo yote mbaya.
So far kuna ngoma yote ambayo umeshirikishwa katika album?
Huwezi kuamini hamna ngoma yoyote ambayo nimeshirikiana. I love the girl. Nampenda tu. Yaani sina ngoma yoyote.
Okay.
Lakini natumai tutafanya.
Okay, tutegemea album kutoka kwako ndani ya mwaka huu.
Some like that.
Kuna kitu nataka nikwambie, nilipata bahati ya kupiga story na shemeji yangu hapa. Alituambia kwamba hamtoachana na aliniahidi kwamba mwaka huu bwana, mwezi wa uvuki mwezi wa 11 kuna ndoa leo hii.
Leo
Ndani ya mwaka huu eti kuna ndoa. Alikwambia jambo hilo, mnafahamu labda?
Ananiambia kila siku anatamani kunioa. Sasa mipango bado haijakaa vizuri, tutaoana tu panapo uhai. Kwa sababu nampenda, ananipenda.
Romi, leo nataka kuambia waandishi wa habari wenzangu kwamba ulituahidi ndani ya mwaka huu uvuki mwezi wa 11 kuna ndoa. Nataka kuwawazilisha Watanzania wote ambao wanatazama leo hii.
Tukiwa hai.
Ehe.
Mwenyezi Mungu akituweka hai itakuwa hivyo inshallah.
Kwa tutegemee ndoa.
Lakini mimi nilijua mwezi wa 3 baby, umebadilisha?
Unajua mipango sio matumizi.
Life is change.
Yeah, kwa hiyo kadri mipango inavyozidi kwenda, lakini natarajia ndani ya mwaka huu Mwenyezi Mungu akipenda kila kitu kitakuwa sawa.
Okay, mwezi wa makopakopa huu nataka kumwambia neno moja, neno
Jamani, na wengine waulize maswali, ni wewe tu.
Yuko vizuri.
moja Tanzania wasikie.
Wengine jamani, maswali kwa Mwamba na Mzanzibari au ni wewe unasema?
Nampenda.
Mimi Msukuma. Mwambie neno moja leo hapa la makopakopa mwezi huu wa Madam Davi.
All right.
Shilole.
Mimi nampenda na asisikilize maneno ya watu.
Okay, Shilole.
I love you too.
Tumeona kwamba watu wanakuwa wanaficha, hasa mastaa wanaficha mahusiano, baadaye yanakuja yanakuwa. Lakini kama hivi leo juzi tu hapa juzi kati tumesikia kwamba Harmonize na Kajala ni wapenzi, japo walikuwa wanaficha na vitu kama hivyo. Kwako wewe unaizungumzia?
Of course kuna umuhimu wa kuficha mwanzo, kuangalia mindset za watu. Alafu ukiona kitu kimekaa vizuri basi, lakini mimi pamoja na yote naona furaha ni kitu cha muhimu kuliko maelezo. Mimi siwezi kumwogopa mtu yoyote kwa sababu ataniangalia vipi, atanisema vipi. The end of the day maisha ni ya kwangu, furaha ni ya kwangu. Mimi nachotakiwa kutafuta furaha, na kama furaha naipata mahali, I don't care. That's why hata mimi watu wananisema sana kuhusu baby wangu, lakini mimi sijali, na kwa sababu nampenda, naamini yeye ndo ananifanya mimi na grow every day. Kutokana na kule nyuma nilikuwa nikipatia mateso makubwa sana. Sasa hizi na enjoy, nafurahia maisha. Yaani nadhani hata mwenyewe mnaona sura yangu nikiwepo na nyinyi muda wote na furaha, yaani sio furaha ya kuact. I'm so happy. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa kuwa na furaha na maisha yake. Au baby unasemaje? Do you have something for us?
Nano? Sina kitu
Na kwa
All right.
kingine.
Kajala, kwa kweli haujawa surprise au fresh tu?
Twende pale.
Kajala ni dada yangu kumbuka. Kwa hivyo ingekuwa vizuri mngemuuliza yeye maswali hayo ambayo yanamuhusu. Ila kama watu wameamua kupendana, sisi ni nani tukatae? Itakuwa ni uongo. Kwa wao kama wameamua kupendana ni wao wenyewe, kama vile ambavyo sisi tumeamua kufanyaje?
Kwenda.
Kupendana.
Okay.
Yes.
Na kumekuwa na issue kwamba mtu anapokuwa na mpenzi wake, mapenzi yanakuwa mazuri, unaficha aibu zake. Baadaye mkishaachana unaanza kutibua.
Inategemea mmeachana vipi. Inategemea.
Na kwa mfano kama kumwambia mtu kwamba ana shida ya nguvu za kiume na vitu kama hivyo mbele ya watu, eh?
Twende pale kwenye nanili.
Ana nguvu za kiume nani tena?
Yaani alikuwa anashindwa na vitu kama hivyo.
Mambo mengine mimi sielewi kwa kweli, msije mkanichonganisha na watu ambao nawaheshimu.
Sikia. Anatakiwa watu hoji tukiwa na background ya hiyo nanili, twende.
Aha, tusogee pale.
Twendeni jamani.
Mtapendeza. Afu kweli jamani.
Usipite hapo.
Kizaina mwenyewe ni mchanga. Gauni langu dada, take care kufanya yote lakini gauni.
Pita huku, pita huku.
Hapo.
Relax. Vijana aliyekuwa na tani mmoja na imezidi.
Babu nishikie.
Nyingi.
Maiki chini jamani, shushe maiki chini.
Bwana Da Shilole.
Chris upo mdogo wangu? Au Chris ameenda wapi?
Ya hapana.
Shushe maiki jamani wanangu.
Da Shilole.
Lile swali lile.
Miongoni.